Mambo vipi popote ulipo, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco na najua uko na afya njema, ni mzima kabisa. Hata sisi hapa tuko vizuri kama unavyotuona. Na leo kama unavyoona mbele yako nipo na Godliver. Wengi tunamfahamu kama ANNA wa JuaKali, lakini kuna mengi ameyafanya katika kiwanda hiki cha filamu Tanzania. Mimi sijamjua leo, nimemjua muda mrefu sana. Naamini pia wewe pengine utakuwa umemjua, lakini hapa utamjua zaidi kwa sababu kuna mengi tutaongea naye. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Habari yako?
Poa.
Mzima kabisa.
I'm good.
Binafsi leo nimefurahi kukaa na wewe kwa sababu nilikuwa natafuta huu wasaa tuzungumze mengi sana. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia.
Haya, asante, karibu.
Okay. Kwanza umependeza sana. Nimependa gauni hilo. Nani pengine amehusika hapo kutengeneza?
This is J'adore Couture kutoka kwa Mama J'adore.
Okay. Okay. Wako wapi hapo? Pengine mtu labda angetamani kuja kupata nguo zao.
Kwa sasa unapatikana Mikocheni, Mayfair Plaza, lakini hata kwenye page zao wapo Instagram, wanapatikana ukiandika tu J'adore inatokea. Utaingia kwenye account yao utapata information zote.
Okay.
Yes.
Sawa, wako vizuri na nimependa mavazi yao. Wapo wanakujua kama Godliver, lakini kuna mashabiki zako wa JuaKali wanakujua kama Anna. Nataka nijue majina ambayo walikupa wazazi kabisa toka tunazaliwa. Yapo katika cheti, unaitwa nani?
Godliver Gordian Kikaruga.
Okay. Karugao nadhani bila shaka ni Kagera kama sijakosea.
Bukoba.
Bukoba, okay. Kumbe ni mtu huko.
Babangu mtu wa Bukoba, mamangu mtu wa Iringa, kwa hiyo mix hapo amazing sana.
Okay. Godliver, umekulia wapi? Bukoba, Iringa ama hapa Dar?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa hapa, lakini huwa naenda mara moja moja.
Okay. Na hata elimu pia umepatia Dar?
Hapa hapa kila kitu.
Dar es Salaam.
Mwana Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Sawa. Nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya katika sanaa. Una mashabiki wengi, mimi ni mmoja wapo. Ni miongoni mwa watu ambao nakubali sana uwezo wako. Hongera kwa hilo.
Nashukuru, sifa na utukufu narudisha kwa Mungu.
Okay. Nataka nijue kitu kimoja kwanza kabla tujafika mbali. Umeanza sanaa muda mrefu, miaka 10 nyuma, lakini tunaona sasa hivi ndio kama jamii imeelewa kile ambacho nakifanya na umekuwa na mashabiki wengi sana. Hii kwako ina picha gani?
Ni wakati wa Mungu, kwa sababu chochote si tu sanaa, lakini kikubwa zaidi tasnia ama viwanda vya kutengeneza kazi zinazoonekana ama kusikika, mtu inabidi afanye jitihada za nguvu ama zaidi ili uweze kuonekana na kusikika wewe kama wewe. Na wakati wa Mungu ukifika, nafasi yako itafika. Kwa upande wangu nimeanza ndio sanaa like kama miaka 10 na zaidi iliyopita. Na miaka hiyo pia si kwamba nilifanya kazi mbaya na si kwamba kipaji changu kilikuwa chini ya hiki cha sasa, ila nafasi nilizokuwa nimepata na kibali nilichokuwa nacho wakati ule hakikuwa cha kikubwa ama haukuwa wakati wa Mungu wa kusema sasa Godliver, it's your time ku rise up. Mungu alikuwa amenipitisha kwa style ya mimi kutafuta kile ambacho amekiandaa kwa ajili yangu ili leo nipate nafasi ya kumtukuza kwa nafasi hii ya leo, kwa sababu nimetoka mbali na nafasi kuipata mpaka kufika hapa haikuwa rahisi. Kuna mengi nimepitia, kuna mengi nimejitoa mhanga kutofanya na mengine kufanya ili nisimchukize Mungu. Hata kabla sijampokea Kristo nilikuwa na misimamo yangu ambayo ilikuwa inampendeza Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ninaamini kwamba ni mpango wa Mungu kuniweka hapa nilipo kwa sababu ya kunifikisha ninapoenda pengine zaidi, pakubwa zaidi, naamini hivyo.
Sawa. Miaka zaidi ya 10 kwenye sanaa ni miaka mingi sana. Na ni kipindi ambacho kipindi kile unasikia mtaani Bongo Movie hailipi. Kwa kipindi chote haijakuvunja moyo kusema hebu niliache ili kwanza kwa sababu kama vile hakuna maslahi makubwa?
Well, kwanza mimi kama Godliver sijaingia kwenye sanaa kwa kufata mkumbo ama kuingia kwenye sanaa kufata tu jina. Nimeingia kwenye sanaa Nikaichukulia kama kazi. Umenielewa? Na kama ajira zingine, si mara zote mtu utaajiriwa na kuanza na mshahara mkubwa. Utaingia, utaanza kama kwa kujaribiwa miezi 3 mfano, utapewa kiwango fulani cha pesa, ukionekana unafaa utapandishwa, kitaongezeka kiasi fulani, utaendelea kwa miaka inavyozidi kwenda, na wewe ndivyo utakavyoongezewa pesa, kwa sababu hata experience inazidi, ama sivyo? Na hata katika sanaa pia iko hivyo. Utakapoingia lazima ujitoe kwamba ndio unaanza. Usitegemee mshahara wa fulani yule aliyeko juu na wewe wa kwako utakuwa sawa. Kwa hiyo kama utaanza ku give up mwanzoni kwa sababu tu hutengenezi pesa ile uliokuwa kuitazamia kwamba utapata, basi wewe si mtafutaji, haupo kwenye sanaa na kuiangalia sanaa kama ajira. Kama unaiangalia sanaa kama ajira, basi utakuwa mvumilivu kuendelea kufanya bidii, upige hatua, ongeza experience, endeleza kujitambulisha, kujionesha, ili watayarishaji wakujue, directors wakuelewe, weka heshima, utafutwe zaidi, upewe kazi kubwa zaidi, na ndivyo pesa utakavyoiona.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ninacholipwa na kazi iliyoonekana so far, hata mtayarishaji mwenyewe aweze kaniita kaniofa kitu kile kile ambacho nilianza nacho, hata niofa kitu ambacho kinaendana na daraja nililofikia. Yes.
Okay. Na wewe umesomea uandishi, soma kabisa uandishi, ilikuwaje ukaacha na ukasema hebu nifanye sanaa? Tunaelewa na kuna wengi ambao wana taaluma fulani lakini mwisho wa siku wanafanya vitu vingine. Kwako haikuwa rahisi kuacha utangazaji na kuja katika sanaa?
Hiki kitu natamani niongee leo hata watu wengine watambue. Kwanza kuanzia kwa wazazi na vijana ambao kwa sasa wako let's say O level ama ndo wanamaliza darasa la 7. Yani kuanzia msingi wa chini kabisa, mtu unabidi utambue unataka nini, unapenda nini, na pia kujiandaa kutokana na kusudi lako Mungu alilokuandalia. Binafsi nilikuwa napenda sanaa toka mdogo. Nilikuwa watu wanaangalia movie hapo, mimi narudia wanachokifanya, narudia wanachokiongea. Kwa hiyo wazazi wangu kwanza waliona toka nikiwa mdogo kwamba huyu anaka kitu fulani. Umenielewa? So nikatoka O level, A level nimesomea arts. Kwa hiyo tayari nilikuwa katika masuala ya sanaa na nini. Nimetoka hapo nikasomea uandishi wa habari. Napenda sana utangazaji sana, na ninaheshimu hiyo idara ama hiyo kazi, ninaiheshimu na naipenda, lakini mapenzi yalizidi zaidi kwenye uigizaji. Na ndio maana nimesema naichukulia uigizaji kama kazi, kwa sababu niliacha kazi nikaja kufanya kazi. Na si kwamba nilikosa opportunity, na opportunity zipo mpaka kesho, na zidi ninavyozidi kuendelea kufanya kazi hii ndivyo hata thamani ya katika idara hiyo nyingine ya uandishi wa habari na yenyewe inaongezeka. Mimi leo nikiwa na show inaitwa God Liver, kila mtu atatamani kuangalia kutokana na jinsi nilivyo, kutokana na jinsi ninavyojiweka, kutokana na hata yani wewe unavyonifahamu jinsi nilivyo, utajua kabisa hii show itakuwa ni ya aina gani. Haitakuwa, itakuwa lazima utajifunza hapo, lazima utaguswa kwa namna moja ama nyingine. So niliacha kwa sababu ya mapenzi ya kazi yangu ya sanaa na kipaji nilichonacho. Niliamini kwamba ninaweza nikafanya kitu kikubwa zaidi upande huu na nikaenjoy. Unajua ukifanya kazi unayo enjoy pia unaifanya kwa uweledi mkubwa na kwa bidii kubwa.
Okay.
Yes.
Na hakuna kitu kigumu kama kupata nafasi kwenye kampuni fulani kufanya kazi. Ulipata mchongo wa kufanya show ya Klaus E ile ambayo anafanya Shade, lakini kwa mapenzi ya sanaa ukaacha ile. Haikuwa ngumu pengine kwa wazazi kuona mbona sasa kapata kazi alafu anaacha, tumemlipia ada na vitu kama hivyo?
Sidhani hata kama wazazi wangu wanajua, kwa sababu hizo ni haso zangu za pembeni, you know? Na hiyo decision nilifanya na nilikuwa supported na wazazi wangu na familia nzima, na they're still supporting me mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilifanya chaguzi sahihi, kwa sababu ninaamini kusudi langu hasa lipo huku.
Yeah. Licha ya kwamba kutangaza si kwamba nashindwa, naweza na opportunities zipo, lakini huku nadhani Mungu ndipo ameniweka kwa kusudi fulani. Kwa hiyo naendelea kuangalia nitakuwepo mpaka lini na kusudi gani ambayo ameniandalia huko mbele. Huwezi jua, labda after some time unaweza ukaja ukasikia kwamba Godliver hapana, sasa hivi si mwigizaji, sasa hivi ni amekuwa hivi. Kwa hiyo usishangae, naongozwa na Mungu katika kila hatua.
Na kwa kipindi hicho pengine kuna sehemu ulikuwa ushapata nafasi labda ya kufanya kuigiza au kucheza filamu ukaacha ile show ya Clouds E?
Okay, ilikuwa hivi. Baada ya kutoka shule, of course nikawa natafuta kazi mbalimbali na uigizaji pia at the same time, lakini kwa challenges ambazo nilikuwa nimezipitia kwenye uigizaji at that time, kama nilivyosema mwanzo ni mgumu. So nikasema basi niachane na uigizaji, ngoja niendelee na tasnia hii ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nikawa nimetafuta kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Clouds. Nimefika Clouds nikakutana na marehemu Ruge, akanifanyia interview, akanifanyia screening, akaona ninafaa, ndo akaniambia basi kuna kipindi kipya kinatarajiwa kufanyika, kitakufaa, ambayo ndo Clouds E. So nilivyopata, na huku nako nilikuwa nimeshafanya usahili kwenye Siri ya Mtungi. Nika weigh things, so nikaona kwamba mapenzi yameelemea kwenye uigizaji, ndio maana nikaacha nikachukua uigizaji, na ni decision ambayo haijawahi kunirudisha nyuma na kujutia kwa chochote.
Okay.
So hivyo ndio ilivyotokea. I hope nimejibu swali lako.
Yeah. Na nimejifunza kitu kwa sababu mimi binafsi nilikufahamu vizuri kupitia Siri ya Mtungi na ulifanya makubwa sana mule ndani. Hongera sana kwa hilo na ni maamuzi sahihi. Nafikiri pia hata vijana kupitia mazungumzo yako kuna kitu wanajifunza hapo.
Amena. Nashukuru. Siku zote kuna yani maamuzi kwanza yanaweza kakufanya ukajutia au yanaweza kakufanya ukajisikia kwamba you're proud of yourself, ukajivunia katika zile chaguzi ambazo umefanya. Lakini zaidi sikiliza moyo wako na mtangulize Mungu katika kufanya maamuzi yako. Usikurupuke. Sikiliza nafsi yako, ongea na Mungu, fanya chaguzi. Utakapoangukia ndipo hapo utakuwa na kusudi lako. Kwa hiyo na kukurupuka, nikimaanisha, nikiongea kukurupuka ni kufata mkumbo au kufata upepo. Safari hii, miaka hii bwana, huku naona kuna kazi upande huu kwenye masuala ya utangazaji, watu wanapata sana kazi, ngoja nikasomea utangazaji. Una talent hiyo? Una huo wito? Una mapenzi na utangazaji, ama unafuata mkumbo? Sasa hivi kila mtu anataka kuwa mwigizaji. Do you know that? Kila mtu anataka kuwa mwigizaji. Una kipaji cha kuigiza? Kusudi lako lipo huko, wito wako upo huko jamani. Si kila mtu atatakiwa kuwa mtangazaji, si kila mtu atatakiwa kuwa mwigizaji, si kila mtu anatakiwa awe daktari ama vipi. Kuna vitu ambavyo, yani kuna kusudi ndani yako, Mungu alishakuandaa uwe fulani. Sasa unapokwepa ukaingia kwingine, unajichelewesha. Kwa hiyo mimi kuna watu wananifuataga, "Dada tusaidie tuingie dede." Naanzaga kuwauliza maswali. Wakiweza kujibu maswali yangu kwa ufasaha, najua huyu kuna kitu ndani yake. Alafu baada ya hapo namuuliza vitu vingine lakini maombi ya kutaka kuingia kwenye uigizaji ni mengi, na watu wanadharau hii tasnia sana, wanaidharau, wanaona yani wanafanya kama backup, ameshindwa kokote, kwa hiyo mimi ninaenda nadondokea kwenye uigizaji. Please. Ndio mwisho wa siku tunaambiwa Bongo Movie mnazingua, hamna kipaji, hamna vipaji, hamna nini, sijui nini. Ni vile tunapata group la watu ambao hawana huo wito wa kuingia kwenye sanaa. Kuna mtu hata acheze character gani utamuelewa. Kuna mtu mwingine ukimtoa tu kwenye hiyo character basi ushammaliza. Haonekani. Ni kwa sababu hana wito, hana kipaji.
Okay.
Yes.
Sawa. Mwaka 2016 kama sijakosea ulipata tuzo ya kuwa mwigizaji bora wa kike kupitia filamu ya Aisha. Wakati unaanza sanaa ulitegemea siku moja mimi Godliver nitanyakua tuzo na vitu kama hivyo?
Kwanza hongera, unafanya research. I like that. Mtu yoyote aliye katika Kitu chochote anachofanya, hata Jado anatengeneza mavazi yake, anafanya kazi yake akitegemea siku moja ataonekana, tasnia itamu appreciate kwa kazi anayoifanya. Kila mtu anataka kuwa appreciated. Hata wewe leo unaanza leo kwenye chombo kidogo, kesho utatamani kwenda kwenye chombo kikubwa, alafu siku isemekane kwamba fulani kachukua tuzo ya mtangazaji bora ama mtayarishaji bora wa kipindi ama whatever. Kwa hiyo hamna mtu anafanya kazi yoyote ambaye hategemei kuonekana na kuwa appreciated. Kwa upande wangu, honestly, sikuwa nategemea wala, yani kwanza hata sikuwepo. Na kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa. Nakumbuka nilikuwa nimeajiriwa kwenye taasisi moja ya watu wenye ualbino na nilikuwa niko Mwanza kazini. Napigiwa tu simu, "Godliver, umechukua tuzo." I'm like, "What?" "Eh, umechukua tuzo Aisha, sijui best actress." I'm like, "Yay, thank you." Lakini sikuwa nimetegemea, but it was something. Ni kitu ambacho mpaka kesho nitajivunia kwamba I'm award winning actress. Kwa kazi ambayo ninaifanya na hiyo title vinaendana. Si kwamba nilipendelewa, ni kazi ilifanyika ikaonekana na jopo la majaji wakakubaliana huyu mtu awe hivi. Na kazi ninazoendelea kuzifanya pia zinaonekana kwamba nina uwezo wa kupokea tuzo zaidi na zaidi. Lakini unfortunately kwa Tanzania hatuna tuzo za kutosha za kuongeza motisha kwenye tasnia mbalimbali. Si tu uigizaji. Kuna wana mitindo, wabunifu wa mitindo, kuna nyinyi watangazaji, kuna wanamuziki, kuna waigizaji, tasnia ziko nyingi mno. Kuna wacheza mpira wako kwenye masuala ya michezo huko, watu wanahitaji tuzo, kupewa motisha. Lakini Tanzania tumeweka nyuma sana entertainment, hatuipi thamani, na si tu entertainment, vitu vingi hatujapata ile. Unajua tuzo wengine walio advance wanapewa hadi na pesa ya kuonesha kwamba hiyo tuzo ulioipata thamani yako ni hii, hongera sana. Sisi hata pesa hatuhitaji, tengenezeni tu hivyo hata kinyago tu, lakini mkaandaa tamasha mkasema kwamba kuna kazi tunahitaji zionekane ili tujue vipaji vya watu, kwamba okay, huyu katika waigizaji bora wa kiume kapatikana fulani, wa upcoming tujue, watayarishaji wa filamu, watayarishaji wa hiki, yani tutoe thamani kwa kile ambacho kinafanyika. Na kama serikali haiwezi ama haiwezi kuandaa vitu kama hivyo, kuna media houses ambao wanapata kitu kutoka kwetu. Kuna vituo vikubwa vingi ambao wanaweza kaungana wakatengeneza hiyo platform, wakatoa hizi tuzo, kwa sababu they need to appreciate. Tunafanya kazi kubwa, ni ndio kwamba ni 50-50 two ways, kwamba sisi tunafaidika na wao wanafaidika, lakini in the end wakifanya kitu kikubwa kama hicho kitaleta thamani kwetu sote.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba waandaaji wa tuzo saa nyingine wanaamua kukausha kwa sababu ya kuogopa lawama pengine kwa watu. Nakumbuka miaka mingapi imepita nyuma hapo kulikuwa na tuzo pale Mlimani City, wakashinda wale watoto wadogo wale kina Kamwene sijui mbele ya kina Wema nani. Zile tuzo watu waliozungumza sana kwamba ilikuwa hakuna haki pengine. Huoni labda hiyo inafanya waandaaji kuogopa lawama na kuandaa hizo tuzo?
Hakuna kitu unachokifanya cha maendeleo kikakosa changamoto. Na ukiogopa changamoto manake you're not ready to grow. Hauko tayari kukua katika kile unachokifanya. Huyu mama pia muulize, yeye kafanya kazi ngapi hazijaonekana, kaanzia lini, kaanzia wapi? Lakini kuna kitu labda kuna mahali sehemu alifanya akaonekana. Alipokea tuzo ya nani kwenye Malkia wa Nguvu. Alipewa tuzo. Kuna watu ambao walikuwa hawamjui Jado wakamjua kupitia tuzo zile. Kwa hiyo kama huyu mwanamke ange give up, huyu mama ange give up years back katika kutafuta au kukifanya kitu anachokipenda, ingekuwaje? Asingeonekana, asingepata nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Na leo wasanii kama hivi tunafaidika, tunavaa nguo zake, tunaonekana na sisi tunapendeza, tuna present, tunasaidiana huku na huku, yeye anatengeneza na sisi tunavaa, tunaonekana, wote tunapata faida, au sio?
Yeah.
Sasa wewe unayeandaa tuzo ama unaandaa tamasha ama unaandaa kitu chochote, ukapata ukatikiswa kidogo tu ukaacha kwa kuogopa lawama. Nani alikwambia kuna mtu alimridhisha binadamu 100%? Hakuna. Hata mimi hapa leo wewe unaniona nina kipaji, kuna mtu anasema ai, kwa kawaida mno.
Lakini hatawahi kuniangusha, hatawahi kunikatisha tamaa mimi kufanya kazi yangu, because I know what I'm doing. Kuna characters mimi ninacheza, mtu anakuja anasema, yani msanii mkubwa anakuja, "Godliver pale hapana, pale umekosea." Yani unajua kuna character nilicheza ya uzee kwenye Uhuru una gharama zake. Mwanzoni kabisa nilivyoanza kucheza mzee, watu wengi sana walinifuata na kusema, "Umezidisha sana, una complicate mno." Uelelelele. Lakini deep down mimi kama msanii nilikuwa najua ninachokifanya. Nilikuwa nimejizeesha sana kwa sababu watu ninaocheza nao kwanza ni wa umri wangu. Nitakuaminisha vipi wewe mtazamaji kwamba yule ni mtu mzima na yule ni mama yake? Hilo la kwanza. La pili, mimi niliyekuwa nacheza naye mwanangu alishacheza mume wangu. Nitakuaminisha vipi huyu tena sasa hivi ni mwanangu? You know? Sasa mtu anakuja ananiambia umejizeesha sana. Na pia kumbuka tulikuwa tuna watu wazima sasa ambao tulikuwa tumecheza nao tumezeeka pamoja. You know? Wananilinganisha sasa na wale. "Ah, umeona mwenzako sijui fulani hajajizeesha sana, yeye hajazeeka sana." Nikamwambia, "Yo, hujanielewa, fine. Lakini I know what I'm doing. Mimi ndio ninacheza na brand yangu iko pale. Kama mtu hatonielewa, it's fine. Lakini what I believe, I'm doing the right thing. Nipo in a right track. Ninafanya kutokana na vile character yangu imenipeleka. Kwa sababu sio mtu tu navaa mavazi yangu na pakwa makeup na tulia hapo. No, I need to be that character. Natakiwa niingie nijiaminishe. Mimi ni bibi, mimi ni mtu mzima, mimi ni mama mtu mzima na hawa ni watoto wangu. So I'll do whatever I feel like I am right. Kwao nikasimama na msimamo wangu. Hizo ni changamoto, kutikiswa. Kama pale kweli hamna hata mtu ambaye ange appreciate kazi ambayo nimefanya. Mwisho wa siku baadaye everybody wakawa na mimi, wakakubali kazi, tukaendelea, kwa sababu sikukubali kuangushwa, sikukubali kutikisika na kubadilisha msimamo wangu. So kama kuna changamoto kama hizo, wale watoto hawakustahili ama nani sijui ndo alistahili, na hao wapya au wa zamani ambao kila siku wanataka wao wanapewa wao tuzo, kuna upcomings, kuna watu ambao wana vipaji wanakuja wanavyo vipaji. Jopo la majaji limekaa wamesema hawa ndio washindi, ndio wenye tuzo zao. Sasa washasema ndio washindi, utake usitake ndio hao, na next year au whatever wataandaa zingine wakiamua, lakini sio kwamba hiyo iwe sababu ya wao kusitisha kuendeleza hizo tuzo, kwa sababu changamoto, kutikiswa kupo kila sehemu. Yeah.
Kweli ni muhimu sana kuwa na tuzo sana. Hivi Godliver, isha kutokea katika aso zako huko ukaambiwa aisee, kuigiza hujui, acha, fanya shughuli nyingine? Cha kutokea.
Hapana, haijawahi.
Okay.
Na kila sehemu unapoenda watu wana appreciate, ila wenye roho mbaya ndio wanakuwa wa appreciate. Nasema hivyo kwa sababu kama kwa 90% watu wanasema uko vizuri, unafanya kazi nzuri, huyu 10% akiniambia anielewi au aoneshi kunielewa, sitomjali. Nitaamini ni chuki tu zao binafsi zinawasumbua. Lakini na mimi mwenyewe ninaamini nini? Mimi ni mtu ambaye sitegemei sana sifa. Sikuzwi au sifanyi kazi nikitafuta sifa. Mimi nafanya kazi nikiamini hapa nimefanya kazi na natakiwa nifanye kazi ya kiwango gani kuhakikisha kazi ya huyo mtu inakuwa nzuri. Kwa hiyo mimi sifa ni kitu cha mwisho sana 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 kwenye maisha yangu, na ndio maana sihangaiki mimi. Unikuti hata siku moja naenda kuhangaika kulipa watu ndio nifanyie mahojiano, sijui nifanye nini, au nitafute skendo nisimame, sijui nionekane, nijulikane nisijulikane, mimi hainisumbui kabisa. Na ndio maana kwenye page yangu utanikuta, wewe angalia page yangu, haina, yani sina hata sijui kujiself, sijui kujibinua binua, sina huo muda. Sina huo muda kwa sababu sitaki fame.
Yeah.
Silazimishi fame. Okay, silazimishi fame.
Inakuja.
Inanifuata kutokana na kazi ninayoifanya. Kazi yangu nimefanya, umependa, okay, wewe umenitafuta kwa sababu gani? Ushanioji. Lakini kila ukija kunioji kuna jambo limekuleta unihoji. Okay? Na nimekuambiaje? Si nimekupa nani ratiba, nikurupuka. Kuna wengine wanakutafuta uongo, wengine mpaka kulipa wanaweza wakakulipa. Lakini I do not have that. Kwa sababu gani? My brand itajikuza kwa kazi zangu.
Yeah, kweli.
Na hiyo fame itanifata kwa kazi yangu.
Na kumpata Godliver sio rahisi rahisi. Nilimcheki lakini nilipitia sehemu nikapewa ratiba kwamba wiki hii yupo free leo na siku fulani. Kwa hiyo sio rahisi rahisi kuweza kumpata.